Chama cha Uhuru cha Jubilee kinachoongozwa na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni sasa kimedai mpango wa utawala unaoongozwa na Ruto wa kubadilisha katiba ya Kenya ya 2010, wakilinganisha serikali ya Ruto na Uhuru. Kioni anasema kuwa Ruto anapania kubadilisha katiba bila kupitia mkondo ufaao na kuamua kutumia bunge katika baadhi ya mapendekezo yanayohitaji kura ya maamuzi kufanywa. Ametangulia kulinganisha serikali ya Ruto na Uhuru akisema kuwa kwa miaka 10 aliyekuwa mkuu wa nchi alikuwa afisini anafuata vipengee vya katiba vilivyowekwa bila kubadilisha chochote. Hata hivyo, Ruto anasema anataka kubadilisha sheria za nchi bila hata kupitia mkondo mwafaka. Afisa mwingine ambaye pia alizungumza katika mkutano na wanahabari alitaja utawala wa Ruto kuwa wa waongo, huku akitoa wito kwa eneo la Mlima Kenya kuamka. Kauli ya viongozi wa Jubilee inajiri katika msingi wa maazimio ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo. Jubilee ilikuwa imeenda kinyume na msimamo wa muungano wa Azimio na kuitaja ripoti hiyo kuwa haikushughulikia masuala muhimu, kwa hivyo waliikataa. Kiongozi wa chama cha NARC Martha Karua pia alikuwa amekataa ripoti hiyo. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako kwa sasisho zaidi na usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.